Mwaka huu kuna vigezo vitatu vimeongezwa katika orodha ya tuzo zitakazoshindaniwa. Vigezo hivyo vipya ni usalama na afya mahala pa kazi, mwitikio dhidi ya VVU na ukimwi na utengenezaji wa ajira. Katika kigezo cha mwitikio dhidi ya VVU na ukimwi, HIV and AIDS response, lengo ni kuunga mkono juhudi na malengo ya serikali yetu katika kupambana na maambukizi dhidi ya ukimwi, kupinga unyanyapaa na vifo vitokanavyo na maambukizi ya ukimwi. Na pia ATE tumeitikia agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambalo alilitoa katika hotuba yake wakati wa utoaji wa tuzo ya mwajiri bora wa mwaka 2023 iliyosomwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu, ambapo aliagiza ATE kuweka kigezo cha jinsi ambavyo makampuni yanakabiliana au yanapambana na maambukizi dhidi ya ukimwi. Katika kipengele cha utengenezaji wa ajira, ATE inataka kuwatunuku waajiri wanaounga mkono malengo ya maendeleo endelevu SDGs kwa kuhakikisha kwamba utengenezaji wa ajira ni muhimu katika kukabiliana na umaskini na ajira hizo basi ziwe ni ajira zenye staha. Na kigezo cha usalama na afya mahala pa kazi, hii ni kutokana na kwamba wanachama wa Shirika la Kazi Duniani ILO wameazimia mkataba namba 155, Convention 155 Occupational Safety and Health Convention, na mkataba 187 Promotional Framework for Occupational Safety and Health imeazimiwa kuwa kati ya mikataba ya msingi ya Shirika la Kazi Duniani, na hivyo na sisi tukaona kama Chama cha Waajiri Tanzania ni muhimu kuweka kigezo hichi kuangalia ni jinsi gani basi waajiri wanaangalia mazingira ya kazi kuhakikisha kwamba yanakuwa yana usalama na afya. Lakini pia tuna tuzo nyingine zilizoongezeka mwaka huu ni pamoja na Most Improved Employer na Club of Best Performance, wale ambao wanafanya vizuri zaidi ya wengine. Hivyo basi vipengele vya utoaji tuzo kwa mwaka 2024 vitakuwa 17 kama ifuatavyo: ubora katika usimamizi wa rasilimali watu, Human Resource Management Excellence; tuzo ya utofautishwaji na ushirikishwaji, Diversity and Inclusion; masuala ya utawala na uongozi, Governance and Leadership; ukuzaji wa vipaji, Talent Management and Development; wajibu wa taasisi kwa jamii, Corporate Social Responsibility; employee engagement, ushirikishwaji wa mwajiriwa; usimamizi wa utendaji, performance management; mafunzo ya ujuzi wa kazi na uwanagenzi, apprenticeship and internship; maudhui ya ndani, local content; ubora uzalishaji na ubunifu, quality, productivity and innovation; mabadiliko ya tabia nchi, climate change au environmental management; namna ambavyo makampuni yanakabiliana na majanga na kuathiri ajira na kazi, managing during crisis; usawa wa kijinsia na usawa katika maeneo ya kazi, gender equality and equity; kampuni inayofuata miongozo na matakwa ya kisheria; usalama na afya mahala pa kazi, occupation health and healthy; mwitikio dhidi ya maambukizi ya ukimwi, HIV and AIDS response; utengenezaji wa ajira, employment creation. Kama nilivyosema hapo awali kwamba hivi ni vigezo vitatu ambavyo tumekuiongeza kwa mwaka huu. Ndugu zangu, sambamba na vipengele hivyo, pia tutaendelea kuwa na tuzo ya mshindi wa jumla overall, tuzo zinazotolewa kulingana na ukubwa wa kampuni, tuzo ya waajiri bora katika sekta binafsi, tuzo ya waajiri katika sekta ya umma, tuzo ya mashirika yasiyo ya kiserikali, tuzo ya mwajiri bora mzawa, Most Improved Employer na Club of Best Performers. Naomba nihitimishe hotuba yangu asubuhi ya leo kwa kuwasihi wanachama wetu wa Chama cha Waajiri Tanzania na waajiri kutembelea tovuti yetu ya tuzo ya mwajiri bora ambayo itakayoongoza kwenye dodoso lililoko mtandaoni, na hapo baadaye watatuonyesha kama watatoa notice ya kuangalia jinsi gani watu wanaweza wakaingia katika tovuti hiyo. Makampuni shiriki yanaombwa kuwasilisha madodoso mawili yatakayokuwa yamejazwa, moja likiwa limejazwa na uongozi Au mkurugenzi mkuu wa kitengo cha usimamizi wa rasilimali watu, na lingine litajazwa na mwajiriwa wa kawaida au mwakilishi wa chama cha wafanyakazi. ATE imeingia mkataba na kampuni ya Auditax International ambapo leo hii imewakilishwa na Dr. Straton Makundi ambaye ni mtendaji mkuu wa kampuni hiyo ya Auditax International ili iweze kuratibu mchakato wa kumtafuta mwajiri bora wa mwaka kwa mwaka 2024, kwa sababu mchakato huu ATE haifanyi. Sisi tunakuwa huru, tunamwachia consultant anafanya, alafu sisi tutakutana pale kwenye sherehe za utoaji tuzo. Nipende sasa kutumia muda huu kuwashukuru waajiri wote ambao walishiriki katika tuzo ya mwajiri bora wa mwaka kwa mwaka 2023, na niwaombe tena wajitokeze kwa wingi kushiriki katika mchakato huu muhimu wa kumtafuta mwajiri bora wa mwaka ambaye atatangazwa rasmi katika tukio la utoaji wa tuzo hizi ambalo litafanyika wiki ya kwanza ya mwezi Disemba kwa mwaka 2024. Kushiriki katika tuzo hizi ni wazi na bure kabisa kwa wanachama hai wa ATE